Promover TV tunakushukuru sana kwa wewe ambaye muda wote umekuwa ukifuatilia. Kumekuwepo na maswali mengi sana kuhusiana na kuchelewa kwa vipindi, mkutano kuwa live, hata zile recorded na zenyewe zimechelewa sana na zingine hazijawa hewani mpaka dakika hii. Hayo hayakuwa mapenzi yetu, lakini changamoto za hapa na pale za utumishi zimepelekea kutokuona vipindi vya mtumishi wa Mungu Amiel Katekela, semina ambayo ilikuwa ikiendelea hapa Kyela mkoa wa Mbeya. Mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe kwanza.
Amina. Bwana asifiwe.
Amen.
Yeah.
Kidogo hali halisi unaweza ukawa unaielewa zaidi angalau basi, kwa sababu lawama zinakuwa ni kwa Promover. Labda kwa ufupi tu unaweza ukaelezea kwa nini vipindi vimekuwa vimechelewa kuwepo Promover TV.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza nakusalimu katika jina la Yesu. Tunatukuza Mungu kwamba tunaendelea vizuri na tunamtumikia Mungu sana. Mara nyingi vipindi vinachelewa kwa sababu zisizokuwa na uwezekano wa kawaida, kutokana na kwamba maeneo mengi tunayojikita kwenda kuhubiri, hasa mimi Katekela, ni maeneo ambayo ni magumu, hasa kwenye upande wa mtandao, hususani huku Kyela, huku Ngereka ni mahali ambapo kidogo mtandao wa 4G, 3G, 5G unakuwa ni adimu sana. Kwa hiyo uwezekano wa kuipandisha live inakuwa haiwezekani kutokana na huku ni kijijini, mtandao uko chini, na hatuwezi kuacha kuhubiri hata vijijini kwa sababu Mungu ametutuma kwa watu wote. Kama tusipohubiri huku kijijini, hawa nao watafikiwa na nani? Kwa hiyo Mungu ametutuma kama alivyomtuma Mtume Paulo kuhubiri Injili mahali popote. Kwa hiyo hiyo ni sababu ya kwanza. Lakini sababu ya pili, changamoto tunayoipitia sasa hivi, tuna changamoto ya kifedha ambayo inasababisha mazingira mengi ya kihuduma yanakuwa hafifu kuhusiana na upatikanaji wa lile bando linalotuwezesha kwenda live kwa wakati mwingi. Kwa hiyo utatuzi wa hii changamoto sisi tunajitahidi kuitatua, lakini bahati nzuri tuna upako, hatuna fedha. Na mara nyingi tumejizatiti katika kumtumikia Mungu. Sasa tunapojizatiti kumtumikia Mungu, hatuna ule muda wa kusema tutafute fedha. Kwa hiyo nitoe rai na maombi kwako. Uko uwezekano wa kusaidia kipindi hiki kiende sawasawa na vile Mungu alivyokusudia. Ni pamoja na uwezeshaji wako katika kutusapoti kupata bando. Kwa hiyo hiyo ni sababu kuu ya pili ambayo inasababisha tuchelewe kwenda live kwenye kuonyesha vipindi vyetu mubashara. Lakini sababu ya tatu nyingine ni sababu za kimazingira ambazo wakati mwingine tunakuta tunafanya huduma mahali ambapo haparuhusu kwenda live. Kwa hiyo kwa sababu tunajizatiti kwenda mahali popote, mahali pale panapokuwa haparuhusu, kama vile tulivyokuwa Simiyu, ni mazingira pia hayaruhusu kabisa kwenda live kutokana na jiografia na mazingira pia. Watu wanamtaka Mungu ila wako kwenye mazingira ambayo sio rafiki, na hatuwezi kuacha kuwafikia eti kisa hapafikiki. Sisi tunaweza kufika hata kwa mguu. Kwa hiyo kwa kuwa tunaweza na watu wanataka kufuatilia huduma yetu, inatubidi tufanye kwa mfumo wa namna hii. Kwa hiyo unapoona kwamba tumechelewa kuwa na live, tunaomba subira yako, lakini pia tuombee.
Sawa.
Tumejitoa kwa ajili ya Mungu, tunaamini yeye ndiye anajua utakavyosaidiwa.
Sawa.
Barikiwa.
Tutakupatia utaratibu namna gani unaweza ukafanya, lakini tungependa kufahamu labda ratiba baada ya kutoka Kyela. Sasa ratiba yako ikoje mtumishi?
Ratiba baada ya kutoka Kyela, hivi leo tunamaliza na kesho tutakuwa tunaanza ziara kurudi nyumbani, lakini siku ya Jumapili wiki hii inayoendelea kuanzia kesho nitakuwepo kanisani kwangu TAG Mji Mwema Revive Temple pale Masumbwe.
Kwa maana ya Jumapili ya mwanzoni kabisa ya mwezi Septemba.
Ya nitakuwa kwangu Jumapili hii tunayoiendea kuanzia kesho, hii wiki nitakuwa kwangu.
Ndio.
Lakini Jumatatu ya tarehe 4 nitakuwa njiani kuelekea DRC Baraka Fizi. Nitakuwa na mkutano pale Kanisa la Kadafi Baraka ya Fizi, ukitoka Uvira, barabara ya kutoka Bujumbura. Kwa hiyo ndugu zangu wa Bukavu, ndugu zangu wa Baraka, ndugu zangu wa Uvira, ndugu zangu wa Ubembe Conference, wa ndugu zangu wa Bembe, wa Kongomani wote, pamoja na Warundi na Watanzania wenzangu, tuwe sasa tuelekee Kongo, Baraka, Fizi. Na Wakenya wote tunawakaribisha, wa Rwanda, wa Uganda, tunakwenda na Yesu. Yesu akaokoe watu kule Baraka. Mungu akubariki sana.
Okay.
Amen.
Sawa. Sasa mtazamaji, mtumishi, angalau tutamani sasa mtu ambaye anataka kusapoti hiki ambacho umekizungumza hapa, nafikiri unaweza ukamtajia namba yako ya simu ambayo inapokea miamala. Sawa.
Asante. Kwanza naomba nizungumze, niombe radhi kwanza kwa wafuatiliaji wetu wa Promover TV na huduma ya Mchungaji Katekela, kwa sababu tulipokuwa Simiyu tulifundisha somo ambalo linagusa maisha ya watu wengi, linalohusu nguvu ya sadaka. Na watu waliotufuatilia tumepata meseji zao nyingi wakisema Mungu amewafungua. Lakini hatukuweka namba pale ya kuwezesha watu kutoa sadaka, kuanzia ya mchungaji mwenyeji na namba ya kwetu.
Yeah.
Lakini napenda niseme, kwa sababu ya huduma zetu zina hamahama, sio za sehemu moja, naomba niwe natoa namba mbili, namba ya kwangu na namba ya mchungaji Jacktan Msafiri, kwa sababu moja, pale mahali tunapofanyia huduma, tukimaliza ile huduma tunaondoka.
Sawa.
Na sasa tukiondoka, unaweza ukampigia yule mchungaji ukaanza kumhoji maswali ambayo yeye atasema, jamani, hii kesi unaniuzia sio yangu, mtafute Katekela.
Sio yangu.
Kwa hiyo namba yangu ya simu, ukitaka kusapoti huduma, ukitaka kusapoti safari zetu, ukitaka kusapoti injili au kutuma sadaka yako, ni namba ile ile ya Vodacom na Airtel, ni 0756 275511, yani alama ya kujumlisha 255 756 275 511, na Airtel ni 0693 5386 84, alama ya kujumlisha 255 693 550 38 684. Wale wanaotumia MoneyGram au Western Union au Ria, huwa majina yanayotumia kupokea yaliyo kwenye vitambulisho identification ni Amiel Y Katekela, yani Amiel, alafu unaacha space, unaandika herufi Y, unaacha tena space, unamalizia Katekela double L, kule mwisho ni double L yenye A, hamna nyongeza.
Okay, sawa.
Asante sana.
Lakini namba nyingine unaweza ukatutafuta kupitia Promover TV, namba ambayo tunazitumia. Kwa wewe ambao unatumia hauko Tanzania, unatumia M-Pesa Tanzania, anza na alama ya jumlisha ambayo ni 255 7662 94 335. Lakini kwa wewe ambaye uko Kenya, anza na alama ya jumlisha 254 11 38 44 735. Majina yanakuja Jacktan Msafiri. Fanya hivyo kama vile ambavyo unaona hapo kwenye screen yako, inawezekana ni ya tablet ama ya laptop ama ni ya simu. Namba zina scroll hapo chini, basi unaweza kuzitumia hizo hizo kwa ajili ya kusupport hiki. Lakini pia tumekuwa tukipata request nyingi sana kwa wale ambao wanamhitaji mtumishi wa Mungu Amiel Katekela, hususan kwa wale ambao wako nje ya nchi, kwa maana ya mataifa ya nje ya Afrika. Pia tumepata request nyingi sana huko Ulaya. Kwa wale ambao wanahitaji kabisa mtumishi wa Mungu Amiel Katekela, basi wakati ni wako sasa kuweka booking yako mapema ili uweze kuwekwa kwenye ratiba ambayo itaanza hivi karibuni ambayo tutaitoa. Kwa hiyo zile ratiba za kushtukiza utatuia radhi mtumishi wa Mungu ataposhindwa kufika wakati ukiwa unamhitaji. Kwa hiyo ni vizuri kama una ratiba hiyo tuambie mapema ili tumweke kwenye ratiba ya safari zote hizo.
Mwisho wa yote, sisi tunakushukuru sana kwa wewe ambao unaendelea kufuatilia Promover. Mimi ni Pastor Kadushi PK.
Asante sana.
Amen.
Amen.